Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Vijana wengi. Na mimi naomba kitu kimoja tu, vijana, wakati kipindi kinaanza, hebu tazama kwa umakini. Kama inawezekana, rekodi pia kipindi hiki au andika pembeni kwenye daftari lako au kwenye notebook. Kuna mambo mengi ya kimsingi ambayo si vijana na mimi nikijiweka humo, kwa kweli hatujayachangamkia. Niseme kweli kabisa hatujayachangamkia. Na endapo tukiyachangamkia na tunapopata wataalamu kama hao, inaweza ikatusaidia tukapiga hatua mbele. Kwa hiyo tutajitahidi sana walau kwa mwezi mmoja, kwa wiki mara mbili, na kama itawezekana tuongeze tena muda tuweze kuangalia katika ajenda yetu na iseti vipi, na tukimaliza hii tutaingia katika ajenda nyingine tuweze kuhakikisha kwamba tunayokuwa tunasema mimi na Alhabib yanaingia moja kwa moja kwako. Na hii nimelifanyia utafiti kwa takriban juma zima ambalo sikuwa hapa, na kimsingi hii itaweza kuwasaidia na kuwakomboa zaidi vijana. Karibu sana ndugu Boniface Ndego, mkurugenzi wa Haippa PLC, karibu sana.
Asante sana Bernard. Nashukuru Bernard.
Naam. Kwanza nikupongeze, kimsingi mimi nikupongeze sana.
Asante sana.
Unafanya kazi kubwa sana. Naona ukiwa hapa, ukiwa huku, ukiwa huku, ukiwa huku.
Naam. Naam.
Na hili lazima tulisema, wanasema kwamba mtu msifie akiwa hai.
Inshallah.
Itakuwa ni unafiki mkubwa sana nasubiri pengine labda umetangulia mbele haki na kuja pale nasema unajua alikuwa anasaidia hivi.
Maana lazima utakuja tu kama nikitangulia kabla.
Yaani siku hiyo nitakuwa pale na nitasema kweli kweli kwamba huyu kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye anapambana.
Yes.
Sasa vijana nataka wasikilize yale ambayo unayafanya.
Naam, naam.
Na Alhabibu pia tutasaidia naye katika hili.
Ndio, ndio.
Hivi vijana wengi wanakosa kitu gani hasa katika maeneo ya ubunifu? Labda hebu tuambie kwanza utambulisho kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimekiseti sasa.
Naam, naam.
Kimsingi itakuwa siku ya Jumatatu na Alhamisi.
Asante. Naam, naam, naam.
Tutajitahidi sana walau tuwe tumepita katika maeneo haya ya ubunifu. Karibu.
Kwanza Bernard, pia kama ulivyonipongeza mimi pia nikupongeze.
Nashukuru sana.
Wewe ni kati ya watu ambao mnapambana na sekta binafsi ya nchi yetu, na ninadhani wewe ni mtaji kwa ajili ya sekta binafsi, na kama watu hawajaona hilo kukutumia wewe, basi nadhani na wewe pia hawakutendei haki, labda wanasubiri na wewe siku ukitangulia ndio waseme sasa.
Nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ndio. Nashukuru mimi na mwenzangu Alhabibu hapa tunapambana kweli kila siku tunajadili.
Ninaona unamjenga kijana na unamjenga.
Shapata moto, watu ndo wanaanza, oh, huyu bwana alikuwa na mchango.
Naam, naam. Ya, sasa nafikiri Bernard, mimi na wewe sasa tutaelekeza majeshi kumjenga Ali Habib.
Ndio.
Mimi nataka hii miezi miwili inapoisha ambayo umesema, yani moja ya watu ambao nataka tuwaweke kwenye list ya watu ambao watakuwa wamebadilika na watakuwa ni mfano ni Mr.
Alhabibu
Ali Habib.
Kwa nini? Yaani kwa nini mimi? Kwa nini
Wewe kijana wetu, ni kijana wetu huyu, lazima tumjenge.
mwanzo kunitumia kama
Yaani hatuwezi kwenda mbali wakati tuna mtu hapa wa kuanza naye.
hapo mnaanza na wakaribu.
Naam, naam, naam.
Okay.
Sasa niseme tu kwamba
Sio tunaamini pia.
Bernard, niseme tu uliponiomba kwa ajili ya hii program, nimeandaa kitu kinaitwa kliniki ya ubunifu, biashara na uwekezaji.
Ndio. Ndio.
Kliniki ya HAIPPA ya ubunifu, biashara na uwekezaji. Na kupitia kliniki hii niwaambie tu watu waanze kujisajili, maana kliniki ni mahali ambapo unakwenda kupata huduma fulani za kimatibabu, huduma za malezi, huduma za kiuwezesho kutoka kwa wataalamu wabobezi, ili kukuwezesha wewe kufanya vizuri sana, hasa upande wa kiafya. Tumezoea sana kliniki za afya, lakini hapa katikati ulisikia kuna kliniki ya ardhi.
Lakini pia tumeona kliniki ambayo nani Mheshimiwa Slaa alikuwa ameanzisha kliniki ya ardhi,
Tumesikia wakuu wa mikoa pia wamefanya kliniki za.
sheria, haki.
Sasa sisi HAIPPA pia tumekuja katika mwendo huo huo na kitu kinaitwa kliniki ya HAIPPA ya ubunifu, biashara na uwekezaji.
Sasa hii tuambie ni nini sasa hii?
Naam, naam. Sasa kupitia kliniki hii tutafanya mambo manne.
La kwanza
Jambo la kwanza, tutahakikisha kwamba kama kuna wajasiriamali, wabunifu, vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, wanaume, maana kuna wakati pia wanaume wanasemaga mbona mnatuacha sisi?
Sahihi.
Wanaume, wataalamu, watafiti, kama kuna watu vijana wenye vipaji ambao wana vitu fulani unique na vya kipekee, yani kila mtu atatuambia upekee wake ni upi, basi niseme kwamba tutawasajili kupitia kipindi hiki.
vya kipekee. Ndio.
Tutawasajili kupitia kipindi hiki, na hawa vijana watapata huduma tatu au nne. Huduma ya kwanza ni huduma ya masoko. Tutahakikisha kwamba kupitia kipindi hiki, kama una kitu chako chenye upekee, Lazima Watanzania wakijue na wakitumie,
Okay.
Kama una kitu cha kipekee,
chenye upekee, aidha hiyo bidhaa, biashara, ubunifu, utafiti, taaluma, kipaji na kadhalika, ili mradi kina upekee ambao kitatoa mchango fulani au tija fulani kwenye jamii, lazima tukupeleke sokoni na Watanzania wakufahamu.
bidhaa, biashara, ndio. Ndio. Maanake vijana wanayo mengi sana haya mambo, wana vitu vingi lakini wamevilalia tu.
Exactly. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo huduma ya masoko, maana unajua tunasema kabla hujafikiria kununua, fikiria kwanza unauza nini.
Wamelalia utajiri.
Okay.
Kabla hujafikiria kununua unafikiria unauza nini?
Sisi tumezoea hii Tanzania na Afrika tumekuwa sana ni soko la mataifa mengine sana. Yaani tunanunua sana kwa bidii vitu kutoka China, tunanunua vitu kwa bidii kutoka Ulaya. Sasa tumeamua pia kupitia kipindi hiki tuwatengeneze watu ambao wana bidhaa ambazo tutauza ndani, tutauza Afrika Mashariki, tutauza Afrika, tutauza Asia, tutauza Ulaya, tutauza Amerika.
Okay.
Lazima na sisi sasa twende kuvamia masoko yao. Kama wao wanatuletea bidhaa za viwandani, basi sisi angalau tupeleke hata malighafi kwa wingi.
Kwa nini wauze sisi na sisi? Sahihi kabisa.
Na nikwambie ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba inaongeza mauzo ya nje. Sasa Haippa kupitia hii programu yetu ya kliniki ya Haippa ya ubunifu, biashara na uwekezaji, tumeamua kuwa sehemu ya mkakati huo, kuangalia maeneo yote ambayo kuna fursa za kuuza nje, lazima watu wauze nje kwa wingi kadri tunavyoweza.
Ndio. Ndio.
Okay.
Kadri tunavyonunua kwa wingi, na sisi tunataka tuuze.
Kwa wingi.
Kwa wingi.
Kwa hiyo kupitia kliniki tutakuwa na huduma za masoko. Kama kuna mtu ana kitu hicho basi ajisajili, tutatoa namba ya usajili ajisajili. Eneo la pili,
Mengo, samahani kabla hujahama hapo.
namba.
Hiki kitu cha kipekee mtu anawezaje kufahamu kama bidhaa yake ama kitu alichonacho ni cha kipekee?
Naam.
Sahihi, swali zuri. Na mimi nitaka kuuliza pia hivyo.
Tunaposema upekee, uniqueness, tunaona kwa mfano tuseme ninyi katika vipindi vya asubuhi, ninyi mmetengeneza kitu chenu kinaitwa Tuongee
Uniqueness hiyo. Ndio.
Asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi ndio.
Yaani mtu kama anataka mada fulani hivi zenye ladha fulani za kikanda ya ziwa, za kijamii zinazoamsha na kuanzisha wiki vizuri,
Za kijamii.
Okay.
basi anafikiria kuja kuangalia Star TV.
Ndio asubuhi.
Sasa upekee tunaosema ni kitu ambacho kinaweza kutofautishwa, yaani kati ya vitu vingi.
Okay.
Mfano tuchukulie vijana wamehitimu shahada yao ya uhandisi, vijana 1000 wote wamefundishwa kuwa wahandisi. Sasa uhandisi ni nyanja kubwa sana. Unatakiwa sasa wewe uchague kitu kimoja ambacho unadhani una uwezo zaidi kuliko wengine,
Okay.
Okay.
ambacho unadhani unaweza kukifanya vizuri zaidi kuliko wengine.
Sawa.
Hapo utakuwa tunaongelea habari za upekee.
Cha kipekee hicho.
Okay.
Ndio.
Kitu ambacho wewe binafsi unaona hiki jamii inaweza ikanufaika zaidi mimi nikifanya kuliko watu wengine wakifanya.
Na vijana wana vitu vingi na unajua kuna watu wana ubunifu sana, lakini huwa inakuwa kwamba mtu anashindwa aanze saa ngapi, asajili wapi, akifanya nini.
Naam. Naam, naam. Naam.
Hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo vimetufanya sisi tuseti ajenda hii kwa kipindi chote hiki iweze kuwaeleza. Hilo ni la kwanza.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo ya upekee, naam, tuvipeleke sokoni.
Watu wana mawazo, wana vitu vya kipekee. La pili,
Tumefanya utafiti wetu, tumefahamu kwamba wajasiriamali wengi wadogo na hawa wanaoingia sekta binafsi wana changamoto ya mitaji.
ndio. Ndio. Tatizo la mitaji.
Tatizo la mitaji. Kampuni yetu ya Haippa, sisi tulipokuwa tunaisajili BRELA, tuliomba kibali cha kujenga mtaji wa bilioni 500
Mtaji wa bilioni 500.
kwa lengo tu la kuwashika mkono hawa vijana na wajasiriamali wadogo ambao wana vitu vya kipekee lakini wana changamoto ya mitaji.
Ndio.
Okay.
Na wakati mwingine wana changamoto ya kukubalika katika mifumo ya kibenki, yaani hawakopesheki kwa nyakati zile wanapoanza. Sasa sisi kama kliniki ya biashara, ubunifu na uwekezaji, niwaambie tu kwamba kupitia kipindi hiki tutawaonyesha namna ambavyo tutawashika mkono watu ambao wana changamoto za mitaji.
Okay.
Maana huwezi ukaongelea kukuza ubunifu, kukuza biashara bila kugusa nyanja ya mitaji.
Na hiki ni kilio kikubwa sana kwa vijana wengi, wanakuambia sawa, tujiajiri.
Naam.
Okay.
Mnataka tujiajiri. Mitaji tunatoa wapi?
Tunajiajiri vipi?
Na nikwambie kwamba hilo eneo la mitaji in fact ndio eneo langu mimi la kitaalamu.
Eneo la pili, Ndio.
Haya maeneo mengine pengine tutakuwa labda tunakuja na watu wengine, lakini unapoongelea mitaji ndio eneo langu la kitaalamu kama mbobezi wa masuala ya fedha, mhasibu mbobezi CPA Boniface Ndengo.
Okay. Okay.
Yaani hapa ndio nataka kuonyesha na mimi umahiri wangu wa kusaidia vijana wajasiriamali wadogo wabunifu kutatua changamoto za mitaji.
Okay.
Wanasema unalimiliki dimba vizuri.
Nataka kulimiliki dimba, na hapa naomba baada ya kipindi hiki cha miezi miwili Nataka kwenda kuomba ikiwezekana nipewe shahada hata ya udaktari sasa.
Haina shida.
Maana nitakuwa nimetatua changamoto kubwa ambayo inatesa watu wengi.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo eneo la mitaji tutahakikisha linapata majibu. Tunapata majibu kupitia vipindi hivi ambavyo umevitoa kwa hizi miezi miwili.
La kwanza ni wazo au swala la
Ni masoko.
Masoko.
Masoko kwa ajili ya mawazo, biashara zenye upekee, mitaji.
kipekee, upekee, wazo la upekee. La pili mitaji. La tatu
Jambo la tatu ni ajenda ya uwekezaji.
Okay.
Kuna watu ambao kwa asili hawawezi kufanya biashara, hawawezi kuajirika, lakini aidha kwa mazingira au kwa sababu ya mazingira ambayo yako juu ya uwezo wao. Mfano makundi ya watu wenye ulemavu, mfano watumishi. Mtu kama wewe Habibu, huwezi kufanya biashara. Nikwambie, ukitaka kufanya biashara utagombana na mwajiri huko. Sasa watu wenye ulemavu, watumishi, watu waliostaafu ambao wanadhani hawataki kupata zile stress za biashara, hawa tunasema eneo litakalowafaa sana ni uwekezaji.
Aha.
Mahali ambapo watajifunza unaweza ukaweka wapi fedha yako 500,000, milioni 1, alafu kila miezi miwili mitatu unapata karejesho fulani ambako kana kuhakikishia mzee, afya ikisumbua unatibu, chakula unatibu, bili hazikusumbui, bando hazisumbui. Lakini ukitaka kula vizuri, ukitaka kwenda saluni, lazima hawa watu pia tuwaonyeshe njia. Kwa hiyo kipindi hiki tutahakikisha ajenda ya uwekezaji inapata majibu. Na nikwambie, tumefanya utafiti, tumekuta kwamba uwekezaji ndio ajenda kubwa ya nchi zote duniani.
ndio hata sisi tunapambana sana kwenye uwekezaji.
Mama Samia anaposafiri kwenda nje ya nchi, haendi kutafuta wafanyabiashara,
Serikali yetu ya sasa inapambana uwekezaji.
Sahihi.
anakwenda kutafuta wawekezaji.
Wawekezaji. Sahihi.
Ndio sahihi kabisa.
Na tumefahamu kwamba nchi zote zilizofanya vizuri duniani kiuchumi zimejielekeza kwenye uwekezaji.
Ndio sahihi kabisa.
Na uwekezaji ambao tunausema hapa, yako majukwaa mengi ya uwekezaji. Serikali yenyewe pia ina miradi yake, lakini sisi tutajikita sana kwenye uwekezaji kupitia makampuni ya umma. Kupitia kipindi hiki tunategemea hawa wabunifu tuliowasema ambao tunataka waje na mawazo yenye upekee, na tutawaonyesha sekta mbalimbali ambazo pia wanaweza kuongeza mawazo mengine. Tunategemea kuzalisha makampuni zaidi ya 500 kupitia kipindi hiki.
Kuzalisha makampuni
Makampuni makubwa zaidi ya 500 kwenye sekta mbalimbali. Unajua, kwa mfano ukisema tu sekta ya kilimo peke yake, tukaanza kuorodhesha yale mazao, na kila zao tukaliundia kampuni la umma lenye ambalo litajenga hilo zao peke yake, tunatengeneza fursa hapo zaidi ya 1000 kwenye sekta moja tu ya kilimo.
Okay.
Tunategemea kupitia kipindi hiki sasa tuone wafanyabiashara ambao wamejikita kwenye zao fulani na wako tayari kufanya yale makampuni yawe makampuni ya uwekezaji, ili hawa wananchi ambao wao hawana muda wa kufanya biashara watumie hiyo fursa kuwekeza kwenye yale makampuni.
Hivi Mengo samani, wakati unazungumzia swala zima la uwekezaji nilikuwa nafuatilia hapa kuhusiana na swala hili la siku ya vijana duniani.
Naam. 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 Ndio. Naam.
Wenyewe wanasema kwamba vijana wanaweza kawa nguvu kubwa ya maendeleo ama jeshi kubwa la kimaendeleo ama wakaleta maendeleo kama watapata maarifa, lakini pia wakapewa fursa wanazozihitaji kwa ajili ya kufikia hayo malengo.
Naam.
Unadhani nchini Tanzania vijana wanapewa maarifa ama wana maarifa ya kutosha na fursa juu ya fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawaletea maendeleo?
Naam. Nimesoma dira ya elimu ya nchi yetu. Dira ya elimu ya Tanzania inasema makusudi yake makubwa ni kumjenga kijana ambaye ana maarifa ya kutosha, mwenye ujuzi wa kutosha na mwenye uwezo wa kuzibadilisha fursa zinazomzunguka kwenye jamii yake kuwa biashara au kuwa uchumi.
Okay. Okay.
Hiyo ndio dira ya elimu. Sasa nadhani kuna mahali serikali imefanya wajibu wake kwenye sera na mifumo, ila kwenye uhalisia kuna mambo ambayo lazima tuyaongezee, na haya yatatoka sekta binafsi.
Okay.
Tukubaliane tu kwamba unajua mfumo wa uchumi unajengwa na mapafu makubwa mawili, pafu la sekta ya umma ambalo msimamizi mkuu ni serikali na pafu la sekta binafsi. Sasa kuna mambo ambayo serikali hata ikipiga sarakasi kiasi gani baba, huko sio kwake, hawataweza.
Okay.
Mambo ya biashara hayo ni mambo yetu sisi watu wa sekta binafsi.
na serikali haifanyi biashara.
Serikali haifanyi biashara.
Okay.
Sasa mimi naamini vijana wetu wamejengewa huo uwezo, ila kuna kitu vinavyomisi, vitu vichache ambavyo sisi sekta binafsi lazima sasa twende tuwashike mkono. Na nitakwambia moja ya kitu ambacho kinapungua kikubwa ni kwamba hawa vijana wanapokuwa wakisoma wanatakiwa wajihusishe au wafungamanishwe na kitu kinaitwa associations au alliance za kibiashara.
Okay.
Yaani wakati wewe unasoma ukiwa first year, uwe ni memba wa taasisi labda ya Chamber of Commerce.
Okay.
Ah, yes.
Okay.
Umenisoma?
Ndio.
Ndio.
Uwe ni memba labda wa chemba fulani au taasisi fulani ambayo inashughulika na masuala ya biashara.
Ndio. Ndio.
Na unapokuwa ukipata nafasi, nenda katembelee pale kwenye ile taasisi.
Ndio.
Uulize hapa kuna fursa gani jamani kwa ajili yetu sisi ambao ni wanafunzi. Ikiwezekana hata wakati wa field, watu wengi wanapenda field waende serikalini. Wakati wa field mimi nitawaambia vijana wasiende kwenye idara za serikali, waje sekta binafsi, huku ndio watajifunza masuala ya biashara.
Ndio.
Okay.
Unanisoma?
Ndio.
Nakupata.
Kwa hiyo moja ya eneo ambalo lazima sisi tufanye kazi kubwa kulifanya, kulijenga ni eneo hilo la kuanzisha hizo associations.
Ndio.
Na nikwambie Haippa tayari tuna klabu tatu ambazo zinawabeba hawa vijana kuwaleta sekta binafsi.
Okay.
Klabu ya kwanza ni klabu yetu inaitwa klabu ya ubunifu na biashara. Ni klabu ambayo tumeianzisha, wewe unaweza ukajiunga huko. Kwa hiyo huku unasoma, huku ni memba wa klabu ya ubunifu na biashara. Na huku utakuwa unakuja kufanya field, utakuwa unakuja kufanya mafunzo kwa vitendo, lakini ikiwezekana utakuwa unapata pia na kaajira fulani kakukusaidia kukidhi maisha wakati ukiwa shuleni. Lakini tuna kitu tunaitwa klabu ya Haippa Managers.
Okay.
Hawa ni watu ambao wanaamini kwamba mambo ya biashara kusema kweli tutakuwa tunawaonea. Wanaweza kufanya vizuri zaidi kama wachezaji kwenye ajira. Basi tuna klabu yetu ya Haippa Managers.
Okay.
Hii inawatengeneza kwenda kuwa watumishi au wataalamu wazuri katika sekta mbalimbali ambazo wanasomea. Hiyo ni ya pili.
Okay.
Lakini tuna klabu yetu ya tatu inaitwa klabu ya wawekezaji wa Haippa. Hii nayo inakufanya uendelee kujifunza uwekezaji ukiwa shuleni.
Okay.
Na kwa sababu hiyo sisi tumesema serikali imeshafanya wajibu wake.
Ndio.
Hatutakuwa na muda tena wa kuendelea kulaumu. Sasa ni muda wa kujaza magepu yaliyopungua. Na niende sasa eneo la tatu, maana tumesema eneo la kwanza litakuwa ni masoko,
Masoko.
Umesema masoko, umesema mitaji, ukasema pia uwekezaji.
mitaji, uwekezaji, na eneo la nne sasa ni urasimishaji wa shughuli za biashara.
Kwenye masoko,
Okay.
urasimishaji wa shughuli za kibiashara.
Nataka nikwambie Watanzania tunaoweza kufanya kazi tuko zaidi ya milioni 25.
Hapo unamaanisha nini?
Lakini Watanzania ambao kazi zao ziko rasmi, yani zinajulikana katika mifumo, hatuzidi milioni 3.
Okay.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wengi tunafanya kazi kwenye sekta zisizo rasmi. Na kutofanya kazi kwenye nje ya sekta iliyo rasmi, unapoteza fursa nyingi ambazo zingekuwezesha wewe kwenda haraka kibiashara na kiuchumi kama ungefanya kazi kwenye sekta iliyo rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo tutatumia pia kipindi hiki kutoa elimu kwa nini ni muhimu kurasimisha biashara. Na tunaposema kurasimisha, tunamaanisha kuifanya biashara yako iwe katika mfumo unaokubalika kisheria ili kupata fursa ambazo unazikosa ukiwa nje ya ule mfumo. Mfano nikwambie, sisi kupitia Chemba ya Biashara ya Viwanda na Kilimo tunapokea wabia wengi wanaotaka kuja kufanya biashara na Watanzania. Lakini wanaokuja pale ni makampuni makubwa. Makampuni makubwa hawezi kuja kufanya ubia na mtu binafsi. Makampuni makubwa hawezi kuja kufanya ubia na kikundi cha watu watano ambao ni wajasiriamali. Makampuni makubwa yanataka kuja kufanya ubia na kampuni. Sasa Watanzania wanaogopa sana kwenda kwenye makampuni. Lakini nikwambie, makampuni ni moja ya sekta ambayo ukijiwekeza kule na ukajenga biashara yako kuwa kampuni na ukairasimisha officially kuwa kampuni, unakuwa umefungua fursa nyingi sana ambazo zinakuwezesha kupata wabia wengi wa kibiashara. Kwa hiyo kuna issue ya kuzifanya biashara zenu zisajiliwe BRELA ili BRELA waweze kuwatambua.
Okay.
Maana unapoenda pia kuomba mahusiano ya kibiashara na mbia mkubwa, anataka pia kuona una vibali gani vya kibiashara. Kwa hiyo tunaongelea habari ya BRELA, tunaongelea habari ya kutambuliwa na mamlaka ya mapato TRA, tunaongelea habari za leseni.
TRA. Ndio.
Kimsingi nchi hii huwezi ukafanya biashara ya maana kama hauna leseni.
Sahihi.
Unataka kufanya biashara ya maana lazima uwe na leseni. Lakini tunaongelea pia urasimishaji kwenye level ya juu kidogo. Kuna watu wanaitwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, na wao wanasaidia shughuli za urasimishaji ili kukupa wewe motisha za ziada zitakazokuwezesha kupata nafuu za kikodi unapotaka kuwekeza kwenye sekta fulani.
Okay.
Yaani kwa mfano, ukiwa ni mtu uliyesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC,
TIC.
Yes, yeah.
unaweza kupata nafuu za kikodi mpaka 75% kwenye baadhi ya vitu unavyovinunua kwa ajili ya biashara.
Unaona sasa?
Kwamba ungelipa milioni 100 utalipa milioni 25 na utabakiza na milioni 75 itakayokuwa kama mtaji kukuwezesha wewe kujenga uwezo wa kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Sasa kupitia vipindi hivi Beni, tumeamua mambo manne yaende kama yalivyo kwa vijana, kwa wanawake, kwa wanaume, kwa wababa, kwa wamama, lakini pia kwa watu wenye ulemavu. Na tumekusudia pia kupitia kipindi hiki wahitimu wa vyuo vikuu ambao wamehitimu miaka miwili mitatu nyuma na hawa wanatarajia kuhitimu mwaka huu wafuatilie kwa umakini vipindi hivi kuhakikisha kwamba hawapotezi hata nukta moja ya kipindi.
Ndio.
Maana tumeamua kuhakikisha kwamba tunawashika mkono na kuwapeleka kwenye fursa kubwa. Dunia inatengeneza fursa nyingi. Tuna fursa kwenye soko la Asia, tuna fursa kwenye soko la Marekani, tuna fursa kwenye soko la Ulaya, lakini tuna fursa Afrika na Afrika Mashariki.
Okay.
Lazima tufikirie kuzitumia zote hizo, na kipindi hiki tutafanya hayo kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania kwenda huko. Kwa hiyo nimeona nitambulishe kwa namna hiyo.
Sasa mtazamaji, na nafikiri sasa umepata dhana ya kile ambacho nimekuwa nikikufahamisha kwamba unajua mara nyingi vijana wengi na kwanza kuna ile mikopo ya kimsingi ya 10% ambayo imerudi, ambayo ni 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa walemavu.
10% yeah. Ya halmashauri.
Mikopo ile imerejeshwa, lakini ukiongea na vijana wengi, licha ya kwamba Arabi mimi na wewe tumepita maeneo mbalimbali, hawachangamkii kwanza vijana hii mikopo kwanza. Lakini sasa kuna eneo jingine ambalo kuna wataalam kama hawa, na ndio maana tulikuja na watu tukasema kwamba ni vema basi uweze kufahamishwa kwa kina maeneo kama hayo ambayo mtaalamu wetu ameelezea, mambo ya ubunifu, kuna swala zima la mitaji, uwekezaji na urasimishaji pia wa kile kitu ambacho unakifanya.
Naam. Naam, naam.
Haya mambo ukiyazingatia kwa kweli, Tanzania haitakuwa sehemu mbaya kwako, itakuwa ni sehemu nzuri sana sana. Ndio maana tukasema kwamba walau mara mbili kwa wiki, na tutaenda hivyo walau kwa mwezi mmoja au miezi miwili, tuweze kuhakikisha kwamba tunapomaliza hapo basi tunakuwa tumetengeneza vijana wengi. Manake mara nyingi unasikia kuna kliniki sio ya kliniki ya ardhi kama ulivyosema, kuna kliniki ya masuala ya haki, masuala ya kisheria, lakini ni kwa nini tusiwe na kliniki swala mazima ya ubunifu?
Naam. Ya ubunifu, kliniki ya biashara.
Sasa kipindi hiki na chenyewe pia kinataka kitengeneze vijana wengi.
Naam.
Alabibu, kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kuliuliza walau kwa hizi dakika 5 ambazo mgeni wetu atahitimisha hapa.
Yeah, actually ameligusia kuhusiana na swala zima la huu uwekezaji, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nataka nivigusie hapa, ukiangalia swala zima la urasimishaji sasa wa hizi biashara, watu wengi wanakuwa na changamoto katika kurasimisha.
Naam. Naam, naam. Ndio. Naam.
Wanapenda sana kufanya hizi biashara kwa tuseme sijui ni magendo ama kufanya kienyeji, niite kienyeji, nadhani kienyeji nje ya mfumo.
Naam. Kienyeji, nje ya mfumo.
Nadhani changamoto inakuwa nini? Hawafahamu umuhimu wa urasimishaji ama kunakuwa na kona kona nyingi sana kwenye swala hili.
Na nadhani changamoto kubwa kabisa ni ukosefu wa malengo ya muda mrefu.
Okay.
Ukosefu wa malengo ya muda.
Ya muda mrefu. Yaani mtu anaifanya biashara kama kitu cha muda tu, kitu temporary.
Okay.
Lakini kama kweli malengo yako ni kukaa kwenye biashara, maana tunataka pia ufanye biashara kama mtaalamu, mtu uliyeamua kubobea kwenye biashara.
Sahihi kabisa.
Yaani kama kuna watu wamebobea kwenye wanasheria, kuna watu wamebobea kwenye ualimu, kuna watu wameamua kwenda kwenye udaktari, kuna nyie mmeamua kukaa kwenye habari, tasnia ya habari. Sasa lazima kwenye biashara pia tuwe na watu ambao yani maisha yao ni biashara.
Okay.
Na kama ndivyo basi lazima mtu huyu aanze kuitazama tasnia ya biashara miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Na kwa sababu hiyo lazima ahakikishe anatengeneza mazingira ambayo yatamwezesha kuwa rafiki. Maana hii habari ya kona kona baba. Sasa mimi kwa mfano nataka kufanya biashara na wewe, alafu wewe ni mtu wa kona kona, itafika tu hatua nitaogopa kuweka mtaji wangu. Ashumu nataka kukupa biashara ya milioni 500, alafu ni mtu wa kona kona hivi, nikikupa alafu ndio ukapiga kona zikaishia huko, inakuwaje sasa?
Changamoto.
Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunakaa kitaalamu, yaani tuichukulie biashara kama taaluma na ubobezi ambao pia unawataka watu fulani wabobee kwenye eneo hilo. Na hapo lazima tuwe na malengo, kama ambavyo kijana anajijenga kuwa mhandisi mzuri, mwalimu mzuri, daktari mzuri, mwanahabari mzuri, sisi pia tunaotaka kwenda kwenye biashara tukusudie kwamba biashara ndio taaluma yetu.
Okay.
Biashara ndio taaluma yetu.
Wakati mwingine vijana wanaweza wakasema tu kwamba kwanza kuwafikia wataalamu kwanza ni gharama. Habibu, nafikiri ulishasikia kwamba labda tukienda nikifanya labda nikimtafuta consultant fulani,
Naam, naam.
consultant sijui kwa Kiswahili ni, lakini labda tuseme tu mshauri,
Mshauri.
Mshauri, yeah.
mshauri labda wa kipaji changu ama upekee wangu au ubunifu wangu.
Naam.
Wakati mwingine kufikia wale watu ni gharama kubwa.
Naam.
Ukiacha gharama kubwa pia Wanakuwa wakati mwingine labda hawana muda wa kufanya hivi. Na hata ukisema kwenda kwenye taasisi nyingine za kiserikali inakuwa ni ngumu sana. Kwa mfano, kuna watu wana mawazo mengi sana, lakini anakuambia kwenda kusajili BRELA kwamba kwanza ni changamoto.
Naam.
Hana muda ule kijana na hana pesa.
Naam.
Mwingine anakuambia labda kwenda TIC kule labda vile vile.
Naam.
Mwingine anakuambia hata kwenda BASATA labda kama ni mtu wa sanaa ni ngumu pia.
Naam.
Changamoto.
Mwingine anakuambia pia kwenda katika maeneo mbalimbali TRA pia kwenda kusajili labda kupata nani ushauri pia wa kibiashara.
Ndio. Naam.
Wakati mwingine kijana anakuambia kwamba kwa nini mimi niende kule, kwa sababu labda kule ni gharama, lakini pia ni muda mrefu. Vijana wanapenda mambo ya chap chap.
Naam, naam.
Ehe, sasa upatikanaji kwa mfano wenu nyie wataalamu ni rahisi kiasi gani?
Sasa Bernard, kwanza nikwambie kupitia hizi miezi miwili ulizotoa ofa kwa vijana na wajasiriamali na wabunifu.
Ndio. Kila siku tutakuwa tunaongelea ubunifu, uwekezaji na nini na mitaji.
Na mimi nimependa sana, nadhani wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kutengeneza kipindi ambacho kitachukua muda mrefu kidogo.
Inshallah.
Maana watu wengine huwa wanafanya tu vipindi vya wiki moja mbili. Sasa unajua huwezi ukajenga tabia.
Moja na sisi tumeamua tusogeze sasa angalau mwezi mmoja na kitu huko.
Yes. Yes.
Tusonge mbele tuone, je, matokeo yatakuwaje, output hii.
Sasa kwanza mimi niseme kwanzie kwa kipindi hiki cha miezi miwili, kama kuna mtu anadhani ana changamoto ya mtaji wa kurasimisha, kusajili, ambao yeye akipiga hesabu hazizidi 500,000, mimi nimwambie yeye anipigie tu simu, mimi nitamwezesha kurasimisha kila kitu, ili mradi tu awe na kitu chenye upekee.
Ndio. Awe na kitu chenye upekee.
Maana baada ya kurasimisha tutauza kile kitu, tutauza na kile kitu kitaleta pesa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatuogopi kuwekeza, tutawekeza. Kwa hiyo kama kuna mtu ana kitu chenye upekee na anadhani changamoto ya kurasimisha ni mtaji, atupigie simu. Nadhani utaturuhusu baadaye tutoe simu na mawasiliano.
Gharama ambazo za kwake labda za hilo nani jambo lake azidi kwenye 500,000 hivi.
Tumeshafanya hesabu, unajua kurasimisha BRELA ni shilingi 20,000 baba.
Ndio.
Sasa ukiona mtu ambaye yuko serious anakosa mpaka 20,000, tutaongea vizuri tuelewane kwamba kweli umekosa 20,000 au umekosa kitu kingine. Kwa hiyo sisi tumesema habari ya mitaji kuwezesha urasimishaji kama ni tatizo, basi tuzungumze.
Okay.
Na sisi tuko tayari kuwezesha gharama zozote ambazo hazitazidi 500,000 kwenye eneo hilo la urasimishaji.
Okay.
Lakini kadri ambavyo tutamuona yule mtu ana kitu cha maana ambacho kinaweza kwenda mpaka milioni 2, milioni 3, pia tunaweza tukasupport. Na hii yote itakuwa ni kwa ajili ya kutoa na sisi mchango wetu wakati huu wa hizi miezi miwili ambazo umezitoa kama kliniki ya kuwezesha vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, wajasiriamali, wabunifu, twende kwenye fursa kubwa kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, baada ya vipindi hivi Beni, mimi nitakuwa ofisini kwa kazi hiyo. Unajua sasa kwa umri wangu huu naanza kufikiria na mimi kustaafu. Kwa hiyo sina majukumu mengi. Nilichoamua sasa, nikitoka kwenye vipindi vyako nitafanya kazi hiyo ya kusapoti. Kama kuna mtu anadhani pia watu wengine hawana muda wa kumsapoti, basi atupigie simu, sisi tuko kwa ajili ya kumwezesha yeye kurasimisha, kumwezesha kwenda sokoni, kumwezesha kupata mitaji na kumwezesha kufanya uwekezaji mahali ambapo patamfaa ili ajenge uchumi wake.
Asante. Nasoma message chache alafu nitakupa nafasi uweze kutupatia mawasiliano kwa sababu mtazamaji, sisi tumeamua kuseti clinic.
Naam.
Manake nyie mnalalamika wakati mwingine si vyombo vya habari, sifanye nini na nini na nini na nini. Sasa sisi tunataka tuone, na baada ya hii kipindi tutapima pia tumewazalisha wawekezaji wangapi, kiacha Alhabib naye awekeze basi ile biashara yake ile ya
Wangapi?
Mi mwekezaji.
kuuza. Naitwa Hassan H Musa, nasema huku Masasi vijana wengi hatuna kazi. Mtuletee hizo fursa, viongozi mnaangalia kaskazini tu. By Baba Naira. Sisi hatuangalii kaskazini, nchi nzima bwana.
Hii ni nchi nzima hii.
Star TV ipo nchi nzima na nje ya nchi. Ni MC Albert Alfred kutoka Choma Bukoba. Nashukuru kwa hii ya vijana, lakini cha kushangaza vijana walio wengi wamekosa ubunifu na kuwa wavivu na kuwa tegemezi kwa wazee. Hii ni hatari sana kwa taifa hili. Anasema hiyo mara vijana wengi wanakata tamaa kufuatilia hiyo mikopo. Nafikiri alikuwa anaongelea mikopo ya asilimia ya huku na huku na huku. Mfano mimi sina mtaji ila nina idea au plani ya uzalishaji, nahitaji mashine. Nikienda benki jambo la kwanza unaulizwa una nyumba? Watu wengi hatuna nyumba, tunatokaje vijana? Mimi Saidi Makea nipo Mbagala, naomba kuuliza kuna biashara ambayo haina hasara? Haya sasa, haya ni ya baadhi, ni machache ambayo nimeyasoma. Sasa tupatie sasa. Maanake kuna vijana wengine wanasema kwamba anaombwa benki nani nyumba, wengine hawana mitaji, wengine ndio hivyo.
Nauliza kuna biashara ambayo haina hasara.
Kama nilivyosema, mimi mbobezi kwenye masuala ya mitaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba mtaji ni fedha ambayo inatakiwa ili kuanzisha biashara. Na wakati mwingine sio fedha. Mtaji ni rasilimali zinazotakiwa kuanzisha kitu. Na rasilimali sio lazima ziwe fedha. Hata utaalamu ni rasilimali. Wakati mwingine unaweza usiwe hauna fedha, lakini wewe una rafiki ambaye yule rafiki ukimwezesha, yani ukimwezesha kuelewa unachokitaka, anaweza akakuwezesha wewe ukaanza biashara.
Okay.
Sasa watu wengi huwa wanaamini kwamba ili aanze biashara lazima awe na pesa. Lakini nataka nikwambie watu wengi walioanza biashara na hasa biashara kubwa hawakuanza na pesa. Walikuwa tu na wazo. Na atakuja tu hapa anaona mbona kama Alhabibu ana kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa atakushawishi wewe umpe kile kitu kwa makubaliano ya kukulipa baadaye, kwa makubaliano ya kukuuzia kitu fulani baadaye, kwa makubaliano ambayo na wewe utapata faida. Na kwa sababu wewe utakuwa unamwamini, basi utakuwa tayari kumsupport. Unajua tatizo ni kwamba vijana wengi wanaenda kwenye hatua ya kuomba kabla ya kujenga mahusiano. Yaani kujenga mahusiano ni kitu kingine. Ndio maana nikawaambia wakati ule unapokuwa unasoma, hebu anza kuwa mwanachama wa alliance fulani, wa association fulani, wa kuzoezoe, wa kufahamu.
Umesema vizuri.
Anza kwenda kujitolea kwa mfanyabiashara fulani. Itafika hatua kuna mchango wake utautaka ambao sio lazima uwe wa kifedha na kabisa.
Maanake yule sio field na anajua anakuambia changamoto.
Onyesha uwezo wako, alafu mwambie baba, ninataka kufanya kitu hiki lakini nina mapungufu haya na kusudia. Sasa unajua unapoenda kuanza tu kutaka upewe mtaji na hujaonyesha kwamba utaweza kuusimamia, nataka nikwambie 90% utafeli.
90% utafeli. Basi tuhitimishe.
Naam.
Muda si rafiki na tumekamilisha vizuri kabisa dakika zetu 30. Tukupatie fursa ya kuweza kutoa mawasiliano yako kwa ajili ya vijana wengi tuweze kuwaingiza huko na mwisho wa siku waweze kulisaidia taifa.
Nashukuru. Naam. Naam.
Karibu.
Nashukuru. Kwanza niwapongeze kwamba leo ni siku ya vijana, na kwa sababu hiyo basi sisi tuko tayari kuwasapoti angalau leo vijana tutakao wasajili wa tutoe kama mchango wetu kuhakikisha tunawaingiza katika hizi fursa. Kampuni yetu ya Haippa PLC, mawasiliano yetu yako katika mfumo huu. Mfumo wa kwanza ni namba yetu ya simu. Tunapatikana kwa namba ya simu 0755 947 943. Hiyo ni mtandao wa Vodacom.
Maanake naona watu wengi sana wanaomba namba. Haina good.
0755 947 943. Hiyo namba ikipigwa moja kwa moja itakuja kwenye ofisi yangu mimi na nitaona sasa wewe nikuelekeze kwenye idara gani. Maana hizo nilizosema idara nne zote ni idara tofauti. Kuna idara ya ubunifu, idara ya mitaji, idara ya uwekezaji na idara ya urasimishaji. Lakini unaweza pia kutupata kwa kujisajili. Yaani hapo hapo Beni wanaweza kujisajili sasa hivi.
Okay.
Na kujisajili kwetu unapiga menu ya Haippa nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli. Ukipiga moja kwa moja mfumo wetu utakusoma na tutakuhudumia on the spot. Hivi tunavyoongea hawa watu wangu wa idara tayari wako kazini na wanafanya hizo huduma. Kwa hiyo yeye apige tu, mimi anaweza asinipate maana niko kwenye kipindi sasa hivi. Lakini akipiga hiyo nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli atakuwa amewapata watu wetu. Lakini pia yule ambaye anapenda kututembelea kwenye mitandao ya kijamii, basi aingie kwenye mitandao ya kijamii aandike www.haippa.net. Haippa yetu ni haippa.net. Huko pia kuna fomu ya kujisajili kwa ajili ya kupata huduma hizi nilizozieleza kwenye kliniki yetu ya siku ya leo. Asante sana Bwana Beni.
Sawa, mtazamaji, na tumekuwa na wakati mzuri sana kuwa na ndugu Boniface Ndego ambaye ni mkurugenzi wa Haippa PLC, na kimsingi ambacho tumekianzisha leo ni kuhusiana na swala zima la ubunifu, biashara, mitaji na uwekezaji kwa umma, lakini pia urasimishaji wa kile ambacho unakifanya.
Na uwekezaji.
Sasa usinipigie mimi simu, na ametaja namba yake, mpigie simu, mwambie yoyote yale, usimpigie simu pia Alhabib, wewe mpigie ndugu yetu hapa aweze kukufahamisha mengi zaidi kuhusiana. Tutajitahidi sana walau tuwe naye Jumatatu na Alhamis ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na wakati hayupo mimi na Alhabibu tutakuwa tunajuzana pia kuhusiana na masuala haya ya walau kwa ufupi kila siku mpaka tukihakikisha kwamba vijana mmeelewa zaidi. Muda sio mrefu tutajikita kwenye nini?
Tutakuwa na wageni kutoka, tutazungumzia swala zima la uchumi wa buluu na namna.